Naongea vitu iko bana. Labda wao uishi Kenya bana. Hii suala la usalama imekuwa jambo sugu kwa miaka karibu miaka 7. Walimu wetu wamekuwa wakihangaika, ambao wamekuwa wakifanya kazi huko kaskazini mashariki. Wamekuwa wakiteswa, saa zingine wanapewa hata majina, wengine wanaitwa nywele ngumu, wanakejeliwa na wanafunzi pamoja na viongozi katika sehemu hiyo. Wamekuwa wakifanya kazi kwa shida sana. Mpaka sasa tumepoteza walimu 48 katika Northeastern. Wamekuwa wakiuawa barabarani. Unaambiwa hebu sema shahada, ile ya Kiislamu. Sasa wewe unatapatapa tu, upo unafungua mdomo tu na unauawa saa hiyo. Tunashukuru halmashauri ya kuajiri walimu TSC kwa kuzingatia na kukubali mwito wa unions na mwito wa walimu hawa. Walimu hawa tayari wameondolewa kutoka sehemu hizo kwa sababu hatuwezi kufanya kazi na shida. Leader of majority juzi alitoa taarifa akasema lazima walimu warudi, na akashutumu sana halmashauri ya kuajiri walimu, akashutumu Magoha mpaka hata imepelekwa kwa bunge, mpaka nasikia wameitwa, wataitwa hivi karibuni waende kuelezea kwa nini walimu waliondolewa pale. Tutakuwa na maandamano leo kuanzia huko Railways, tutaenda mpaka TSC, tutaenda mpaka huko Ministry of Education, na tutamalizia Parliament kuambia kwamba wasiguse walimu hao tena, tuwarudishe huko. Hatutakubali. Lazima watupatie siku ile usalama utarudi, walimu watarudi huko. Kwanza kama mimi naweza sema, kwanza nataka wale walimu kuanzia sasa wale wataenda huko Northeastern wafunzwe mambo ya kijeshi kidogo, ama mambo ya polisi, wafunzwe vile ya kushika bunduki, ili wakienda huko waruhusiwe wawe na bunduki. Hiyo tumewahi sema. Wafunzwe karibu miezi 3 refresher.
Walimu.
Kama huko sehemu za nje walimu wanapewa bunduki, my friend.
Eh?
Yes.
Nchi gani?
Hii si maajabu huko sehemu za nini. Hata juzi tukiwa huko Baragoi kulikuwa na askari wanafunza walimu wako na bunduki. Kwani kuna shida gani? Tunataka tukubaliana na Interior Ministry hii ya Matiang'i. Wafanye kitu inaitwa course kidogo ya vile hii walimu wanaweza epuka kushambuliwa. Watashambuliwa, lakini ni mzuri pia ukuwe na kitu ambao unaweza jitetea. Pia wafanyiwe mafunzo ya mambo kidogo ya Kiislamu. Wafunzwe shahada kidogo, pia wapewe classes kidogo ya Kisomali. Kama vile ukitaka kwenda China lazima ujifunze Kichinese. Ukitaka kwenda Japan lazima ujifunze Kijapan. So tunataka ufunzwe Kiislamu kidogo, ufunzwe Kisomali kidogo, bunduki hapa kidogo, ufunzwe mazingira ya huko. Basi ndio tutakubali walimu waende huko. Bure kama wasipofanya vitu kama hiyo. Halafu watu wa kutoka huko wasaidie walimu wetu. Hao ndio wanaambia Al-Shabaab amelala pale hii mtu ya nywele ngumu. Hiyo hatuwezi kubali.
Katibu, unajua
Yes. Mimi naongea vitu iko bana. Labda wao uishi Kenya bana.
ndio.
Na huyu mtoto wa Kenya atakuwaje huyu mtoto wa Northeastern?
Hiyo ni huruma kidogo ninaona pia. Lakini hatujasema walimu watoke waende milele. Hii tu ni wamepewa wapumzike kidogo, hii watu waweke mikakati. Walimu wengine watarudi. Ninajua kuna walimu ambao retired teachers wameenda huko Northeastern. Pia walimu wengine wanaweza tamani kurudi because iko pia kitu inaitwa hardship allowance. Lakini tungeomba kama chama pia, kama walimu wataenda huko wapewe kitu inaitwa risk allowance. Allowance ya kujihadhari because unaweza kufa wakati wowote. Tumefanya vikao na halmashauri ya kuajiri walimu TSC. Tumefanya kikao na Wizara ya Elimu wakati hata Amina alipokuwa, wakati Matiang'i alikuwa. Na hata saa hii pia tumeandika barua kwa waziri wa elimu ili tuweze kuzungumzia swala hilo. Tunataka tuone mambo gani tunaweza weka mikakati gani ili siku zijazo tusikuwe na walimu tu wanaondoka huko kila wakati wanatoka huko. Ingewezekana kila shule ama hatua fulani kukuwe na kambi kidogo ya mapolisi ama jeshi iwekwe at least ili iweze kusaidia kwa mambo ya usalama, because unapata maaskari hawako karibu, na nilikuwa na hata askari ni waoga.
So tunataka tutatue mambo haya. Hata sisi tuko na watoto na pia tungetaka pia hao watoto waelimishwe. Lakini pia kama wanataka waelimishwe, kuna right pia ya mwalimu. Kuna right ya mwanafunzi. Wacha serikali itenge bajeti isaidie kwa mambo ya training na research. Huko university, vyuo vikuu, wahadhiri kuna pesa inatengwa ya research, na unapata mtu anaenda Germany amelipiwa karibu milioni 2, mwingine ameenda sijui huko Uingereza, akifanya research, utafiti. Lakini kwa nini mwalimu ambaye ameajiriwa na TSC anakuwa ni kama ni mtumwa? Ana kila kitu unalipa. Hata kuna hii pesa ambayo inalipwa kwa atakuwa trained ukuwe examiner, ukuwe mtahini wa kusahisha mtihani wa kitaifa. Unajua walimu ukitaka kufanya hiyo kazi unadaiwa shilingi 10,500.
Eh?
Hii watu wamecheza. Imefika wakati tumekataa hii maneno, na sisi tumesema hivi kama KUPPET tumepatia TSC siku 7, tuliwaandikia barua ili tuite mkutano tujadili swala hilo.
Serikali walipie hii refresh.
Yes, ilipe hiyo pesa. Na kama hawezi kukubali kulipia walimu, wache hiyo kitu ikae. Hata nyinyi watangazaji, nyinyi huenda refresher. Kwani mtafikiri mtatangaza hapa wakina Ateya milele? Unaenda kila miezi 3, unaenda kujifunza ama mwaka moja. Na najua che unalipiwa. Kwa nini mwalimu alipe jameni? Hiyo tumekataa.